Salama Makuzo. Hi cousins. Hi cousins. Asanteni sana, nilitaka nifike hapo nikapata matatizo ya kusafiri, mandege zote nilikuwa nimelipa ikakatazwa, ikarudishia pesa, lakini ni sawa. Mimi nataka nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Okwiri kwa kuchaguliwa kama MCA wa Kisa East, na mimi nataka niambie watu ya Kisa asanteni sana kwa kumchagua huyo kijana. Asanteni sana sana sana, asanteni sana. Mimi pia nataka niambie watu ya Kisa East, nimeshukuru sana vile mumekubali kujiunga na chama chetu cha kitaifa, chama cha DCP, chama ambacho ndicho kitalete marekebisho na ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo nataka nikaribishe nyinyi kwa chama cha DCP, na tumeshukuru sana vile mumeungana na sisi wote, wale walishinda huko Kariobangi North, wale walishinda huko Narok, wale walipiga kura huko Magarini, wale walipiga kura huko Purko. Pongezi sana watu ya Kisa East. Mimi nashukuru sana, nataka tutembee pamoja na huyu kiongozi wenu Cleo Malala. Huyo kijana ndiyo tegemeo la taifa la Kenya. Ni kijana ambaye ako na maono na ako na future, na mimi naomba watu ya Kakamega mumshikilie, mtamshikilia huyu Cleo Malala. Ni kijana chipukizi, na mimi nitatembea na yeye, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, huyo kijana mkinipea, akirudi Kakamega atarudi na heshima kubwa, akiwa mtu mkubwa katika serikali ambaye injao. Na kwa hivyo mimi naomba chini ya Cleophas Malala, watu ya Western Kenya, Kakamega, Vihiga, Busia, aongoze nyinyi, muingie kwa chama cha DCP, tutafute serikali pamoja, tufukuze huyu Kasongo aende nyumbani kwa sababu ameharibu Kenya. Kasongo aende nyumbani, asiende? Aende asiende? Huko Khwisero mnasemaje? Huko mnasemaje? Mnasema ni one term. Huyu Kasongo lazima tumfukuze kwa sababu ameharibu masomo. Kuanzia Januari hii shule za secondary watu wataanza kulipa. Shule ya primary ameharibu, mambo ya matibabu ameharibu, watoto wetu ameua, vijana amesema wapigwe risasi kwa mguu. Kwa hivyo lazima sisi zote ndio turekebishe Kenya irudi pahali Mwai Kibaki alituachia Kenya. Lazima tushikane pamoja, na mimi naomba watu ya Western Province, watu ya Ingo, vile Mwai Kibaki walishikana na kijana wa Maro wakaunda serikali, naomba watu ya Western tushikane na watu ya Mlima, tutafute serikali pamoja na itapatikana. Na mimi nataka niseme vile Agwambo alikuwa amesema ya kwamba uongozi wenu utatoka huko kwa ziwa. Mumejaribu mara mingi haijafanyika. Mimi ni maoni yangu na ninaamini uongozi ya jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima. Kwa hivyo mimi naomba mshikane na watu ya mlima, tutafute serikali pamoja. Tutafanya hivi watu wetu. Mimi mwaka ujao nitapanga safari nikuje huko Kisa East, nifike huko tuonane macho kwa macho, nikuje niseme asante, nilitaka kufika lakini nyumbani. Mimi kuna maneno nikapanga panga na huyo Cleo, kwa sababu ningekuja mimi nifanye nyinyi, mimi mwenyewe nimeshindwa kufika, lakini iko namna hii namna hii ambaye nitapanga panga. Msikuwe na wasiwasi, tutachungana vizuri na tutakaa vile natakikana. Kwa hivyo Mheshimiwa Okwiri, fanyia hiyo watu ya Kisa East kazi, watetee, hakikisha wamepata huduma, wamejengewa barabara, wamepata basari, wamepata kila kitu, kwa sababu wamekuamini, na vile wakuamini lazima wafanyie kazi. Tumekubaliana watu wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi kwake Riggy G. Muonyeshe hivi kwa mkono, najua naona mahali yako amekamata hiyo message. Ayaya.